Mijadala ni kitu ambacho kwamba kimeamrishwa na dini kabisa. Wajadilhum billati ahsan, lakini billati ahsan, sio namna hii tunayoona kudhalilishana na nini. Wala wamefanya mjadala kule Mombasa, sijui huyu kiti sijui amekifanyia nini, sio amekiroesha. Mambo ya kihanithi, mambo ya kilanisi kabisa haya shekhe mnafanya mbele za watu, alafu wanafanya watu wenye akili sawa sawa. Angalia kiti hiki kimeroa nini? Hayo mambo wanafanya wanaume, kudhalilishana. Wewe yani mwanaume ametoka katika kiti alafu aenda kushikashika. Tabia gani hizi? Mambo ya kilanisi haya shekhe. Kwa hivyo mijadala hii ya kihuni na ya kipumbavu kama ile sisi hatuikubali. Yule mtu hata kama tunakhtalifiana naye katika fikra, lakini kukhtalifiana naye katika fikra haiwezi kutuhalalishia sisi kumtukana yule mtu, wala hilo halituhalalishii sisi kumkosea nidhamu, wala hilo halituhalalishii sisi kumdhalilisha. Idhlal ni kitu ambacho kama hakifai, hata kama tunakhtalifiana katika fikra, lakini kila mmoja asimame katika mipaka yake na tuheshimiane. Ule ni udhalilishaji, wala hatuwafiq, hasa kama akiufanya nani. Falamma kana sallallahu alayhi wa alihi wasallam.